Ebana mambo ya wasanii nakuambia nchini Kenya ni ngumu kuielewa. Sasa hivi King Kaka na Nana Owiti wameweza kutoa hili taarifa, lakini sio taarifa nzuri kwa mafans wa kwao. Kuna watu waliokuwa wanaangalia juu, wanasema siku moja sisi familia ya kwetu tunataka kuitengeneza, ikuwe tu nzuri kama ile ya King Kaka. Lakini nilikuambia hii mwaka tunasema Kasongo yeye. Yaani hii ni ile mwaka tumepata zile breakups mingi sana za wasanii wa sanaa na watu wenye wanajulikana sana hapa nchini. Hey! Hasa ukiingia kwenye ulingo wa sanaa tunaangalia watu wengi sana wameweza ku break up, lakini hii ya King Kaka na Nana Owiti imeweza kuhita very different because hatukuwa tuna expect jambo kama hili liwafanyikia hawa. Hawa ni wazito kwenye hili game. Wamekuwa wanamziki, presenter hatari sana, lakini kuna watu siku zote wanadhania hii ni kiki, hii ni kiki, amefanya hili kimakusudi, wanafanya hili ili waweze kuachilia ngoma. Lakini naambia tu kitu moja wasanii, yaani siku hizi mmezoea kufanya kiki, hata mashabiki mafans wa kwenu wanadhania kila kitu ukitoa, hiyo si ni kiki, hiyo ni crowd. Kila mtu anajua, anasema simuachilie hiyo ngoma. Lakini wacha niwaambie hivi, huu mwaka nakwambia mambo ni matofauti kabisa, mambo ni tofauti kabisa, si kama vile tulikuwa tumeyatarajia.
Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua?
Ebana hii mambo ya kudanganyana danganyana, danganya toto jinga sana, tutawahi kuja kuiacha lini? Kwa kuwa tumekuwa tukiwauzia watu wote sera za uongo kuwa mapenzi iko hivi, kumbe ile ni mapenzi ya mtandaoni ambayo kwenye real life haya exist hata kidogo. Wanangu, sijui hapa tunaelekea wapi, lakini lipo jambo na jambo la ukweli kuwa marriage works but a very low percentage, like a 10% of marriages are the one that works. Hii ingine 90% it doesn't work. Mnaangalia mambo hapa hivi, tukiweza hesabu zile breakups tumeona recently for the last 1.5 years, tuhesabu Jackie Matubia, Blessing Lugalo, Philip Karanja, Kate actress, Mungai, Director Trevor. Mi naongelea kuhusu relationships na ndoa tu, tuziite hivyo tu, zenye tulikuwa tunazijua sana public, lakini zikatengana. Kuna the billionaires Kabus and Sarah and Simon, so wameachana majuzi, ni mingi sana, hatuwezi fika hiyo list mwisho sasa hivi. Tunajua ni watu wengi sana wametengana hii mwaka, lakini sisi bado tunaendelea kuuza hizi sera za uongo tukisema marriage work, marriage works in this particular whole way, lakini kiundani tunajua it doesn't work. Kiundani zaidi tunajua tumekuwa tukiwadanganya, yani danganya toto jinga all the time. Sijui itafikia mahali gani Wakenya tutaanza kuambiana ukweli, tuambiane jamani, hapa na hapa panaweza work ukifanya hili na lile, lakini hii yenu ya kubaiana chocolate kila saa, mi najuanga kitu moja tu. Wacha ni advice wanaume wenzangu, mwanamke unaweza mpatia hadi dunia nzima, lakini akuache. Unaweza mpatia mapenzi, unaweza mpatia kila kitu anachotaka, lakini lipo jambo moja, kama huyo mwanamke hataki kuwa na wewe kabisa, nothing can change. She will always cheat, even if you give her the whole world, present it to her in a bowl, in a plate.
Atakuacha tu. Itafikia hiyo eneo atakaa, I'm exhausted. Atapata kiburi tu. Because in this whole world there is always competition. Tumeona mabilionea wangapi waki break up, not only in Kenya, dunia nzima, mabilionea wengi sana, you know? Na si juu ya mali, hata huwezi jua. Huwezi elewa hawa watu. Wanadada, they are like chameleons. They keep on changing. You know, mara anataka hili, mara hataki. Akisema anataka hili, sijui anamaanisha hataki. Sasa hebu niambie, kama mtu hataki, anataka, anataki, si atabaki kuwa takataka? Sijamtusi mtu, lakini niseme hivi. Wanaume tujipende. Tujipende kabisa kabla hujaenda kupatia mapenzi yako kwa huyo mtoto wa kike. Mpatie 10%, we jibakishie 90% of the love. Hiyo jiwekee mtu wangu. Jibuyie viatu mpya, jibuyie kitu kizuri. Kwa kuwa hata ukimpatia dunia ikiwa imeinamishwa, mwanamke ni mwanamke, huwezi mtosheleza. Hata ukimpatia huwezi. Mi nakwambia, mi sikudanganyi, sijakuja hapa kukudanganya. Ilhali nakwambia ukweli na ukweli kamili. Kama Sarah and Simon Kabu waliweza kuachana juu ya social media pressure here and there, kuna mtu alikuwa mlafi kuliko mwingine, you know? Kama Nana Owiti and King Kaka wameachana baada ya kulavidavi, kuleteana hata ngoma za mziki zinazofurahisha, you know? Alafu kuja niambie, e bana, mapenzi hatari, mapenzi mazuri yana exist, ni mazuri sana, ni wewe tu hujayaonja. Mi nitakwambia potelea mbali, unanipatia mastori zile za ajabu, hazieleweki. Tuambiane tu ukweli, it doesn't work. It will never work. It can't work. Unless you people, you the two of you, nyinyi mnataka kuwa kwenye ndoa, mume accept na mnataka kuwa pamoja. You know? Ume understand? Haiwezi work, hata haitawahi work. Lakini nyinyi wote mkiwa into agreement, mnataka kukaa kwenye hiyo ndoa, imagine ita work. It is that simple. The reason a whole bunch of marriages are failing, it's because we tend to fake a lot of things. You fall for social media pressure, looking for pressure. It's not about the pressure nor the pressure. It doesn't matter. At the end of the day, mko tu nyinyi wawili ndio mnajua. Unajua kuna huu msemo wa Kiswahili wanasema, anayekilalia kitanda ndiye anajua kunguni wa hicho kitanda tu. Anayekilalia tu ndiye anajua kunguni wale wapo pale tu. Anajua hapa sio mchezo nani. Usipite, usikae mbali nami.
Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua?
Mambo ya ndoa ni ngumu sana. Wakenya hawataki kuamini hilo. Ukiwaambia siku zote, mambo ya hawa watu wanajifanya hapa kwenye mitandao ya kijamii ati tunapendana, hii ndio love, you know, hii ni love, lovey-dovey, sijui hili. Yote ni feki feki tu. Tunajua tu, yote ni feki feki. Wanaifanya ile juu ya kupata hela. Hawaipati ile kwa kuwa inastahili. Kwa kuwa, mbona niulize hivi, if marriage it is a real thing yenye mnatuwekeanga kwa mitandao ya kijamii, mbona hamtuleteangi ile wakati mmekasirikiana? Kila siku tunaona, this is good, this, you know, yani mnauza sera ambayo haistahili sana. So I can't keep on saying Jambo ambalo linafanya marriage ikose kuwork kabisa because ya hii fakeness. Mnauzia watoto wadogo hapo. Kila mtu anajua pale kwenye marriage si ni 50-50 hivi tu, 50-50 tu, mambo inaendelea ikakuwa fiti zaidi ya fiti. Endeleeni kuuza hizo sera za uongo, sera za uongo kabisa, kwa kuwa najua tu jambo moja tu na lile kitu la ukweli, ukweli kabisa ni kuwa tusidanganyane. Watu kwenye ndoa wanakosana, saa zingine wanapendana, lakini tunapenda sana kuonyesha ule upande ambao wanafurahia na wanakumbatiana, wanabaiana magari. Tuache uongo. Mambo si vile tunavyoiona. Mambo ni tofauti kwenye ground. Anyway, ladies and gentlemen, kumbuka hapa ni EMK, yani Eve Media Kenya, kituo nambari moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. Make sure umeweza kulike, kusubscribe na kushare. Watu wangu, situonane majaliwa.
Habari zinazotukia Eve Media Kenya ishafanyika. Every day different story.